Basi ngoja nikupe mashtaka.
Mashtaka.
Ama una jambo kwanza hapa kabla ya mashtaka?
Kama nigie mashtaka nasikie, nigie mashtaka.
Nakupe mashtaka kutoka kwa Popat.
Ya chama langu hilo. Shalijua chama langu.
Kutoka kwa Popat. Anasema unamalizia vipi hizo mechi na maamuzi yote mmeona?
Ndio.
Atuambia sasa. Haya, hao wakubwa wameshindaje mechi zao za jana na juzi?
Ndio. Ndio, ndio.
Na wao nao wangekuwa wanapitia kama yetu.
Ndio.
All in all, sisi tulishazungumza sana miaka mingi nyuma, tukaamua tukae kimya tu. Mkawa mnasema tujenge timu, tulete kocha mkubwa na wachezaji bora, vyote tunavyo, mambo yanaendelea pale pale yalipoishia. Ndio maana mimi nashindwa kufanya interview yoyote na media, sababu mna maswali yale yale na majibu ni yale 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 mnayo wenyewe. Sisi hizo tunazodondosha kwenye mazingira kama ya jana, wenzetu wanavyoshinda, Mungu anajua.
Ndio.
Lazima mwisho wa msimu ziwe tofauti point 18.
Sahihi.
Na barua tu jana tumeshatuma, tumeshapeleka bodi ya ligi. Ni kweli first half hatukuwa bora, lakini hata Yanga na Simba wanakuwa hivyo kwenye mechi zao, lakini utashangaa wanapata matokeo, wanapata pointi 3.
Matokeo. Ndio.
Yaani inatokea matukio pale, alama 3 hizi hapa. Huyo ni CEO wa Azam FC.
Baadaye mwamuzi anafungiwa. Yuko sahihi. Yuko sahihi. Na nilishai kumwambia mimi siku moja, niliongea na kiongozi mmoja wa Azam FC. Nafikiri yule ni mweki katika kundi la kiongozi. Nikamwambia, ila sasa naye achukue maneno yangu sasa waone faida yake. Nikamwambia kitu kimoja. Azam tunakwama wapi? Unajua mimi chama langu Azam FC. Yes, chama langu.
Weka mimi tu.
Mimi sipendagi mapresha haya matimu ya mengine, mimi nataka burudani tu. Na wakati Azam wanakuja niliamini waliokuleta mapinduzi ya mpira katika nchi hii. Nje ya uwanja vivi vingi wanavyofanya. Tumeona hata gari zuri wanalo wao, uwanja mpira nao. Washafahamu mzuri Lakini kwenye pitch tu ndio hapo kidogo tunapo. Lakini na si nje huko sana, ndani ndio sana, lakini makombe yote Azam FC jua tushachukua. Kasoro tu haya klabu bingwa huko ndo mwaka huu at least tumepata dalili ya kuingia kwenye group stage.
Ya kombe la shirikisho.
Sasa nilivyoongea naye akanambia Momo, nikamwambia tunafeli wapi Azam? Mbona wenzetu hawa? Nilimpigia simu kwa kumpa lawama. Nikamwambia Azam tunaonewa sana. Kama hivyo unavyosema. Tunaonewa. Mbona wenzetu hawa Simba na Yanga wanapata sana kipaumbele? Akasema hatuonewi Momo. Yaani akanipa fact kabisa. Akasema Azam mfano msimu uliopita tumenyongwa mechi mbili tu. Mechi hizo mbili. Ila tofauti ya Azam na Simba na Yanga, Azam hawana watu wanaosimamia mpira. Nifahamu vizuri. Yaani sio viongozi wale wakubwa. Yaani watu kwamba jamani kamati, unavyosikia kamati ya mashindano haipo.
Haipo.
Yaani Azam baada ya mishahara kutoka, yani wanasajili mwalimu mkubwa anamleta, wachezaji wazuri wanaleta, baada ya hapo wanadili na mishahara tu na kuwaona shughuli maisha.
Yaani shughuli za uendeshaji.
Hakuna sasa ile kama wanavyokuwa wenzao Simba na Yanga.
Wao wana kamati za mashindano.
Wana kamati ya mashindano ambayo yani kabisa unaiona kamati inatoa macho. Mechi yote inajua wewe Itabul Inzaki inatoa macho, yani kamati. Ushafahamu mzuri? Sasa hao Azam hawana hiyo kamati. Yaani hawana wachezaji na mwalimu. Mpira huo wa Ulaya sio Bongo. Na hiyo Ulaya yenyewe sometimes ukizidiwa pia unasikia Van Dijk kaitatu chumbani, wanangu tunafanyaje?
Kama kamati.
Mambo ya kama kamati mambo yaeleweki eleweki. Ushafahamu mzuri? Sasa Azam hicho kitu hawana. Kwa timu inakwenda yenyewe kama yenyewe. Yaani naweza kusema sijui nitakosea lugha hii.
Ngoja nikusaidie.
Yaani haina vazi.
Ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie.
Nashukuru yani.
Yaani nakwenda vitani bila kinga.
Anyway, yes. Au okay, bado video najua umeniwahi.
Wewe unataka kusema usiseme.
Unaingia tu kwenye kaeka bila kinga yani. Hauna cha kukulinda.
Wewe unataka kulisema usiliseme. Kaa nalo
Nataka sema
Basi.
liseme.
utupu. Basi haya, basi haya.
Sasa vipi tena?
Wewe vipi?
Basi haya, haya sisemi. Ushaona nzuri? Yaani haina kinga. Umefahamu vizuri Ahmed Abdallah? Sasa wenzao kwa tofauti, unajua wenzao wanaweza kuona hata nyingine engineer ipo huko Urusi huko kwenye vifaa nini, kwenye mkutano mwingine wa FIFA huko. Lakini huku kaacha kamati. Na hiyo kamati haiendi hivi hivi. Pakitakiwa kulogwa panalogwa. Pakitakiwa chochote kile kinafanyika. Hiyo ndio unavyoona Simba na Yanga Alhabibi. Bwana hapa ukuta huu mgumu. Tunapenyaje?
Yaani kuna watu wanapambana, wapambaniaji wa hili.
Yaani kwa njia yoyote tunapenyaje?
Ala.
Na watu wanapenya vizuri. Sasa Azam hawana hicho kitu. Yaani Azam wao wamekwama hapo tu.
Wamekwama hapo.
Hiyo kanipa mtu wa ndani kabisa, kanipa hizo habari.
Lakini Momo, hiyo tunaweza tukakubali. Lakini hiki kitu sio rasmi.
Ndio.
Kwa nini wafanye kitu ambacho sio rasmi? Au ndo waendane na mazingira?
Ahmed, ukienda sehemu watu wana jicho moja, usitoe yako
Vita ni vita.
Na unabana naye au unalifunga kabisa.
utakutoboa. Eh bana. Ligi nataka hivyo. Sio, unaelewa vizuri?
Nakupata.
Hii ligi jamani, mpira wa Kitanzania kweli tupo katika mfumo wa mpira duniani, ndio jambo moja, si ndio?
Nakusoma.
Lakini aina yetu ya mpira wetu hauhitaji mada, yaani hauhitaji eti yani nini science. Kwa sababu hata ukiangalia mpira wao wenyewe mpaka sometimes mimi ananichanganyaga, sijui hata niseme je nichambue vipi. Wakati uone kinachoeleweka. Kwa hiyo twende hivyo hivyo Azam, jamani, Azam si twende hivyo hivyo wanavyotaka wao. Twende hivyo hivyo kiumeume.
Kwa hiyo waige ili waendane sawa sawa na mfumo wa huko wanavyofanya.
Sasa ubaya wa chama langu ninachanganya kampuni na mpira.
Kwa hiyo wakati ule wanachukua ubingwa walikuwa nawe.
We hiyo kiumeume ilifanyika. Mimi nimeshuhudia. Nishashuhudia tukio moja lilifanyika hiyo tukio mpaka watu wapigana makofi mule uwanjani. Zihitajika kadi nyekundu hiyo mechi. Ihitajika kadi nyekundu na zikatoka hizo mbili kadi nyekundu.
Mbili.
Afu ihitajika hizo mechi lazima hizo kadi nyekundu, maana kuna mchezo mwingine muhimu wa timu anatakiwa acheze mpinzani. Kwa pewa kadi nyekundu mapele yake muhimu, alafu mechi inayofuata ili wasicheze na mission ilikuwa imefaulu.
Mission accomplished.
Nimeshuhudia mwenyewe ule mpango. Tena kipindi hicho sijielewi, niko Jangwani alhabibi. Mako mimi sio ndizi nyama alhabibi. Njaa kali, niko Jangwani kipindi hicho. Nimekaa sehemu kwenye msikiti wa Umar ibn Khattab, nimekaa. Nashuhudia kuja mtu akaja katika ndinga, nashuka nashuhudia.
Haiwezekani wewe.
Mpango unafumwa na mtu kafa kamba tatu hiyo. Tabula ainza kimisla nkabuti. Nimeshuhudia mwenyewe huo mpango. Mpaka tunakuwa mabingwa, jina katoka mganga hoi. Yaani
Kwa hiyo
Unajua.
sio
natamani irudi ile yani.
kwenye matokeo, kwenye mipango, kwenye mikakati.